Dhamira kuu ya serikali, hasa hii serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita, ni kuhakikisha kaya hizi za walengwa zinakuwa na uhakika wa kipato endelevu, ambapo hata mradi huu siku unakuja kufikia mwisho, lakini na nyinyi mnakuwa maisha yenu yana uwezo wa kuendelea. Niwaambie tu jambo moja, labda mlikuwa hamfahamu. Mradi huu ulikuwa unaisha mwaka 2023. Ukisema mwaka 2023 utasema mwakani, lakini mwakani ni mwezi ujao, Januari, si ndivyo? Mradi huu ulikuwa unaenda kufika mwisho, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan aliona inafaa mradi huu uongezewe muda, akatafuta pesa kwa jitihada zake mwenyewe, na mradi huu sasa unakwenda mpaka 2025. Kwa nini nimewaambia hivi? Kila chenye mwanzo hakikosi. Kuna siku mradi huu utakwisha, lakini unapokwisha unawaachaje nyinyi? Ndio maana tunakuja sasa kuhamasisha kwamba wale mnaokuwa mko mnapokea TASAF muweze kuunda vikundi vyenye vigezo vya kuweza kuomba 10%. Kama alivyosema mkurugenzi, ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama TASAF ni utekelezaji wa ilani, utoaji wa 10% ni utekelezaji wa ilani. Mule kwenye kaya zile si ndio kuna akina mama ambao tunasema tutatoa kwa akina mama 4%. Mule kwenye kaya si kuna vijana watoto zenu wamo mule ambao wanaweza wakaunda vikundi na wao wakapata 4%, wakawa na bodaboda, wakawa na shughuli za bustani na kadhalika. Mule kwenye kaya zile kuna walemavu ambapo nao wanaweza wakapata ile 2% ya mikopo, ndio ile 442 inakuwa imekamilika. Ndio lengo la serikali. Leo hapa tunaona vikundi vilivyopokea fedha ni vitatu nadhani. Tunatamani kuona Temeke tukija kama alivyosema mkurugenzi kwenye bilioni 4, basi walau vikundi 10 vinavyotokana na kaya maskini vimepata pesa ya 442. Kwa sababu wanasema utomaso, kuona ndio kuamini. Kuna wengine bado wapo kwenye fedha hii wanapokea na wanajiona hawezi kufanya jambo jingine, lakini anapopata pesa ile anaifanyia anasa vile vile. Lakini nyinyi mkiwa wengi mmepata pesa kwenye vikundi, na wao wataamka ili na wao waweze kuanzisha shughuli za kuwazalishia. Leo hii nyinyi mnavyowatazama hapa, hata mradi huu unapofika mwisho maisha yenu yanaendelea, kwa sababu tayari mna kitu kingine cha kufanyaje, cha kufanya. Tunataka na wenzenu wengi nao wapate kitu cha kufanya. Hii itakuwa ni katika kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika yeye azima yake ya kuboresha mfuko huu wa TASAF, na nyinyi mnakuwa mnajiboreshea maisha yenu kikweli kweli. Sijui tunaelewana jamani? Ndio maana nikasema hapana, nataka nione vikundi. Temeke wameenda moja mbele zaidi, wamenionyesha vikundi vyenye ushuhuda wa kupokea pesa. Nampongeza mkurugenzi, mstahiki meya na madiwani wote wa Temeke kwa kazi hii nzuri walioifanya ya kuunga mkono mradi huu wa TASAF. Sasa namuomba mkurugenzi mbele yenu, maana mstahiki sijui hayupo, namuomba mkurugenzi mbele yenu, akionaona mafomu yale yanapita ya kuomba, basi vikundi vya TASAF vipewe kipaumbele ili tuzidi kuwanyanyua kutokana na ile kaya maskini, lile neno liondoke.